Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Yes, nipo kwenye ardhi ya udongo mwekundu, Amin Bede, ambapo vijana wengi wanakuwa na kauli ya kujisifu sana, yani mdomo mwingi sana, lakini siko mwenyewe, niko na vijana ambao wamevalia redi, yani itakuwa ina maana kwamba ni kundi. Niite mtu na nusu, niko na G Glory Gina kwenye kamera. Mambo vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawa, eh? Wewe kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bisco.
Nani?
Bisco.
Bisco. Uko fresh lakini by the way umetisha ile kinoma noma.
Niko fresh. Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa, eh?
Kama dawa.
Mishe zinasemaje?
Ziko poa.
Harakati.
Yaani ziko poa kabisa.
Mambo vipi mzee?
Poa kaka.
Kama kawa, eh?
Kama kawa kabisa.
Mishe zinasemaje?
Ziko poa kabisa kaka.
Angalia kidogo kamera.
Ziko poa kabisa kaka.
Oya, kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Mtu mrefu.
Yeah.
Mwangalia kwa juu.
Mtu mbali.
Mishe zinasemaje?
Aziko fresh kabisa.
Safi, natamani kupata utambulisho kidogo wa kundi lenu, linaitwaje, linapatikana wapi, lilianza lini? Nimpe nani mic hapa?
Kiongozi.
Okay.
Kundi letu linaitwa Blade Friend.
Okay.
Lilianza mwaka 2024. Ilikuwa ni mwezi wa 4 ule.
Mwaka jana.
Yeah.
Lakini ninaposikia neno bloody friend ina maana kuna urafiki wa damu ambapo una muda mrefu sana. Natamani mlielezee hilo pia kwa kina.
Kundi letu kwanza linahusika na misaada.
Okay.
Yeah. Kuna wale wasiojiweza ambao wakati tunawahudumia, wale ambao wako na matatizo fulani fulani.
Ndio.
Yeah.
Sawa, natamani kujua ni tukio gani kubwa ambalo ushawahi kuhudhuria tangu umeanza. Amini matukio kama haya, event, sherehe, tukio gani kubwa ulishawahi kuhudhuria na lilikuwa vipi na kwako ilileta faida gani?
Sijawahi kushiriki kabisa, hii ndio mara kwanza.
Hii ndio kwa mara ya kwanza umeanza hivi.
Yeah. Ndio.
Sawa, aliyefanya kitu kama hichi ni nyie wenyewe mmejiorganize ama kuna mtu ambaye amesimamia akasema kwamba washikaji, hey, fanyeni kitu kama hichi?
Ni mshikaji wetu ambaye anaitwa Wadunge OG.
Okay.
Yeah, anaishi Marekani, state ya Missouri.
Sawa.
Ndio, ndo alitufanyia kitu kama hichi.
Okay. Na hii itakuwa ni endelevu kwenu kwamba sasa tutakuwa tunakutana na nyie kwenye sherehe tofauti tofauti zinazofanyika Nyarugusu.
Itakuwa ni kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Na hapa mmekuja na kibunda cha bei gani hapa? Kwa sababu mnavyoonekana it's like nyie ni wageni rasmi. By the way, natamani kujua hapa kilichowaleta hapa by the way ni sherehe, lakini kutakuwa kuna kibunda ambacho mmeweka kwa ajili ya kutunza watu watakao perform pale na vitu kama hizo. Natamani tuwaambie watu hilo pia.
Hiyo ni siri yetu kabisa, siwezi kutoa.
Hutaki show off.
No comment.
Mzee, wewe vipi? Hamna cha kuongea.
Kama mwenzangu aliyotangulia hapo, ni siri yetu kwenye mfuko wetu sisi wenyewe.
Ni siri.
Ni siri yetu, zawadi yetu sisi wenyewe. Yeah,
Nyie mlichukua kadi kwa bei gani?
10,000 10,000 VIP.
10,000.
Yeah.
Ilikuwa ni kwa mmoja mmoja.
Wote watano hivi na maana 50,000.
50,000.
Yeah.
Da. Watu wana hela. Mmemwaga mahela, mmemwaga mahela. Sawa, sawa.
Kawaida sana mbona.
Nataka nijue utaratibu wenu nyewe uko vipi? Wakati naongea na Wadunge alinidokeza kitu akaniambia kwamba nyie ni blood friend. Ina maana marafiki ambao mlianza tangu utotoni mpaka sasa hivi. Natamani kujua kuna ile zile kuvurugana zile shai kutokea na nyie mlikuwa mnajaribu kuamua kitu gani?
Vurugu kweli wagazi kosi, lakini sisi ni watu ambao tuko vizuri. Hatujawahi kugombana, ila kwenye kila kitu waga kukosa changamoto.
Ndio.
Yeah, zipo. Lakini changamoto zinakuja tena mnaziweka vizuri. Yeah.
Siku gani ile kutokea ukasema mimi na nyie basi ndo basi tena sitaongea na nyie na mimi naendelea na mambo yangu tusijuane kabisa?
Ni kama vile mitaani tu vile mnataniana, mnakwazana hivyo na hivyo. Lakini hakuna chochote kile ambacho kishawahi kutokea kibaya sana kivile. Yeah.
Unaonekana unajiamini sana kwenye kuongea.
Kawaida.
Kwa sababu una cheo cha mwenyekiti ndio maana unakaza kabisa ili ustereze.
Kawaida. Kawaida sana. Kawaida.
Sawa. Sherehe kama hizi umesema ni mara ya kwanza na umeshaingia ndani, umeona nini ambacho kinaendelea? Nini ambacho kimekuvutia kule ndani? Nadhani imekuwa ni first time wewe kuhudhuria sherehe kama hizi.
Kwa kweli humo ndani maandalizi sijapendezwa naye.
Hajakupendeza.
Hata kidogo.
Okay.
Ya, hamna maandalizi kabisa.
Tuachane sasa, waandaaji. Kwa nini wametufanyia vitu kama hizi?
Kwanza sehemu ambayo wametuweka tu sio sehemu salama.
Okay.
Yaani maandalizi ambayo yako mle.
Mimi nilikuwa nategemea ni iPhone party itakuwa big issue, kumbe imekuwa hivi.
Yaani mimi nilikuwa nategemea labda itakuwa kule Youth Center, ya ndio nilikuwa nategemea, lakini tuko kwenye mazingira na kama haya.
Okay.
Yaani kiukweli yani hamna kitu.
Kwa sasa unataka kusema kwamba hii inazidiwa na watu ambao wameenda kanisani, wataenda kanisani kesho.
Inazidiwa sana tena sana. Ya, inazidiwa sana kabisa.
So waandaaji nadhani ni kuna Kenny Mtu Safi, kuna Fekwa Madani na huyo ambaye ni Kilman ambaye ndio mwenye EP. Natamani uambie neno lolote ili tumalize.
Naweza nikawaambia kuwa wakitaka kufanya nani party waandae mazingira mazuri. Kama vile Youth Center, yani sehemu salama, sio sehemu na kama hii. Kwanza mle tunabana, vitu na kama hivyo. Yeah.
So, kama bloody friend, mtu yeyote akitamani kujoin na nyie anaweza ama mmetosha?
Karibu. Yeah, tupo tayari.
Mnampokea mtu mwingine?
Yeah.
Lakini wote hapa ni kwamba mlianza urafiki wenu mkiwa wadogo.
Ndio.
Sure.
Yeah.
Ni kweli hichi anachongea. Ni kweli kabisa.
Kweli kabisa. Tokea utotoni.
Amtulishi matango pori nyinyi.
Amna.
Sawa, natamani tuwape hai. Mimi nakupa time ya kuwapa hai watu wawili ambao wako US, ambao unawafahamu, unawakubali ile kinoma noma.
Ningempatia hai Mr. G pamoja na Mr.
Okay.
Wadunge pia bila kusahau Coxi.
Si.
Nawapa hai.
Bwana, tumalize na hapa tu.
Nampatia hai Mr. Wadunge na Bushiskopos na Fideli ambaye anaishi Sweden na Yakobo.
Twende mzee. Angalia kamera, angalia kamera kuona.
Yeah. Nawapatia hai Mr. Wadunge na Mr.
Okay.
Jean.
Mr. G.
Yeah.
Wote ni mabosi hao. Vijana wana hela hawa. Vipi tuwape hai, sogea hapa. Wewe nimekuuliza jina kweli?
Amna.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Sky OG.
Sky.
Yeah.
Angalia kamera kule. Wape hai watu mara moja.
Poa, mimi ningependa kumsalimu sana Mr. G. Maana ni friend wangu sana huyu.
Okay, sawa. Ndio huyo huyo ama kuna mwingine?
Kuna mwingine Wadunge.
Safi, asante sana mzee. Kama kawa eh.
Kawa kabisa.
Hem, tuwape wa watu hai tuwaambie chochote, umewamiss kiasi gani na vitu kama hizo tumalize.
Mimi ningependa sana kumpa hai Mr. Wadunge, akiwepo Mr. G. Hao ni watu ambao wapo karibu sana nami.
Ni mwanafamilia kabisa wa Blood Friend.
Kabisa yani. Isitoshe pia shukrani nyingi ziende kwa hao kabisa.
Bwana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na huu ndio mwisho wa kitu chetu hichi ama exclusive interview yetu ambayo nimefanya na BF ambayo ni best Blood Friend, Blood Friend ambao wanapatikana Nyarugusu Camp. Mimi ni mtu na nusu, niko na G Glory jina kwenye kamera, lakini upande wa lights niko na mtu fulani hivi.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.